Mheshimiwa Maison Escale, jambo.
Jambo ndugu mtangazaji wa habari.
Leo unapatikana kwenye MBS TV, labda unaweza kutuambia nini asubuhi ya leo, mazumuni yako kupatikana ndani ya tarafa la Fizi katika mji wa Baraka?
Ndiyo ndugu mtangazaji wa habari, mimi ni Kabungulu Mateso Maison Escale, niko mwanabunge wa jimbo ya Kivu ya Kusini, mchaguliwa wa Fizi, na nimepatikana asubuhi ya leo hapa Baraka. Unajua tunakuwa na vipindi viwili vya kazi ambayo tunaifanya ubunge. Kunakuwa na kipindi ambapo tunafanya kwenye Bukavu katika vikao vya bunge, na kipindi kingine cha likizo ya ubunge tunakuwa nyumbani kuonana wale ambao waliotuchagua. Na ni wakati ya likizo ya ubunge ndio kwa maana mimi niko Baraka nakuja nishirikiane na kuongeaongea na wale ambao walinichagua.
Labda katika zuri yako ambayo umekwenda kutembelea zaidi, huenda ni sehemu gani na sehemu gani sasa hivi ndani ya tarafa la Fizi ambazo umeshazitembelea na ukasikia magumu, na umeonaje hali halisi ambayo ya wananchi ambao walikutuma huko gisi wanavyoishi hapa ndani ya tarafa la Fizi kwa sehemu ambazo umeshafika?
Ndiyo ndugu mtangazaji wa habari, wakati tumefika tarafa la Fizi, kwanza tulianza Makobola, nimefanya kikao Makobola na wananchi, tukashuka Aserechi, nimefika Mboko, nikafika Lweba na hivi niko Baraka. Kwa kutoka Bata nimefika Shimbi, nimekwenda Kananda, nimefika Fizi kule ushefu ndio, nimekwisha kutamka Ubwari, hususan nilikuwa pale Misha na Sombwe, tulikuwa Sebele na leo tuko Baraka.
Malalamiko ni mengi, labda umeona malalamiko gani zaidi ambazo zinaweza kutatuliwa katika muhula huu ambao tunakwenda wa uchaguzi, wakati raia wakikupatia tena kura, labda umewasikia matatizo gani zaidi?
Malalamiko ni mengi ndugu mtangazaji wa habari. Kwanza hali ya maisha tu ni duni, mahali pote ambako tulipita unakuta tu ubovu wa mabarabara, unakuta ubovu pia wa vitendea kazi vingine vya miundombinu kama vile masomo, ma centre de santé na vingine. Kazi ni mingi tu ya kufanya. Na unajua ndugu mtangazaji, tunapozunguka sisi tunakwenda tunaona na kuyashota yale malalamiko ya raia, ili tutakwenda kufungua vikao vya bunge tupate kuyapeleka kuna kuambia serikali yale tuliyoyaona na kuhimiza serikali ili kuje kufanya kazi yake.
Kuna wachaguliwa wengi ndani ya tarafa la Fizi ambayo bado wanaendelea wa nafasi ya kutetelea raia wa tarafa la Fizi, lakini wewe ni mmojawapo ambao muda wote unakuja ndani ya tarafa la Fizi na kusikiliza maoni. Hivi unafikiria ni kitu gani ambacho kinasababisha wengine ambao mnatumika nao pamoja kutokushiriki ndani ya tarafa la Fizi? Huenda kuna vikwazo ambavyo vinaendelea kuonekana zaidi.
Ndugu mtangazaji wa habari, umesema kweli, tuko wengi. Kwanza kwa tarafa la Fizi tuko 10, sababu huko Kinshasa kwenye tarafa kubwa wanakuwa ni 4, na hapo kwenye jimbo tuko 6. Na kama mimi nafika kila mara, unajua kwamba mbunge ni lazima kuwe karibu na watu wake wale ambao walimchagua. Na kila mara wakati tunapata likizo ya ubunge ni lazima nikuje. Unajua ndugu mtangazaji, katika wale wote wabunge wanaowasema kutoka tarafa la Fizi, nadhani ni mimi peke yangu tu ambao sikuhama, jamaa langu lipo hapa Fizi, na tukifunga narudi na kuja kuangalia jamaa, naangalia wale waliochagua na kuona magumu ya eneo. Wale wengine kama hawazoei kuja, siwezi kujua ni sababu ya nini, wenyewe watajua ni sababu ya nini hawazoei kuja, sababu watoto unaweza kuwazaza kama ni 10, lakini kila mtoto ana tabia yake na ana hali yake, na kila mtu anakuwa na mipango ya kwake.
Candidature mpaka sasa hivi hatujaona jina lako. Huenda raia walianza kuwa na wasiwasi, huenda hautogombea mwaka huu tena kwa sababu jina lako na sura yako haijaonekana. Labda unaweza kuambia nini kufuatana na jambo hilo?
Ndugu mtangazaji wa habari, unajua mimi ni mwanabunge wa jimbo na nilifurahia tu kubaki kwenye jimbo ili niendelee kuwa karibu na raia wale ambao walinichagua. Na wale ambao wamekwenda tayari kutia vikaratasi vyao ni wale ambao wamekwenda kule kwenye ubunge wa taifa wa député national. Mimi Kama vile mbunge wa jimbo, sisi bado mchakato wa kwetu unaendelea. Nadhani ni siku kidogo tu hapo usoni tutakwenda na sisi kutia vikaratasi vyetu kwenye ofisi ambao inachukua vile vikaratasi vya wale wagombea ubunge. Na ndio kwa maana mpaka sasa hawajaona jina langu na hawajaona sura yangu, sababu mchakato wa kwetu sisi wa kandidati kwenye bunge la jimbo bado unaendelea na tutakwenda kutia tu, bado hatujatia.
Kufuatana na hali halisi ya barabara, umeizungumzia peke yako kuwa barabara mbovu zaidi kutoka Uvira kufika Baraka ni kilomita 92 nikizani, labda inaweza kuchukua ni masaa 2 au 3, na hiyo ni hali ngumu kwa raia, sehemu ambazo unaweza kutembea dakika kadhaa tu na unafika. Hivi jambo hilo alijazungumziwa zaidi ili raia wa Fizi wapate kuona barabara ambayo imetengenezwa vizuri, hata ya lami, hata ya kukwaruziwa tu kidogo?
Ndugu mtangazaji wa habari, nimekwenda kusema ya kwamba sisi kama vile wanabunge tunakuja, tunaona, tunapeleka malalamiko hayo kwenye serikali. Tunapeleka kwenye serikali ya bunge ya jimbo. Kama vile sisi wanabunge wa jimbo tunakwenda kumuona gavana, tunaona wale wa waziri wa jimbo, na tunasema sana juu ya barabara. Lakini unajua ile barabara namba 5 ni barabara ya kitaifa. Kazi kubwa ambayo inafaa kufanyika Kinshasa kwenye waziri wa miundombinu wa taifa, na ni wabunge wa kitaifa ndio wanakuwa na mzigo mkubwa sana kule kwenye serikali ya kitaifa. Na usizani kwamba watu hawasemi, ndugu mtangazaji, watu wanasema, lakini sasa kia maana ni kutimiza kile ambacho kinasemwa. Wale ambao wanaweza kuja kutimiza ndio wenyewe wanasimama simama, hatujui ni sababu ya nini, lakini tunaendelea kulalamika na kupiga genge lile barabara lipate kutengenezwa wakati mmoja.
Walisema siku zote Fizi ni kimoja na umoja utaendelea kudumu ndani ya tarafa la Fizi, lakini tumejikuta kuna baadhi ya watoto wa Fizi wanaendelea kuhama vyama. Unasikia amekuwa katika chama fulani anahama, ghafla siku mbili tatu anahama. Kuna wamoja wameonekana hivyo, lakini bado wewe unaendelea kusimama na msimamo wako ule ule. Hivi unafikiria ni kitu gani watoto wa Fizi wanachokitafuta kwenye vyama ambavyo wanaendelea kuhama kila wakati?
Ndugu mtangazaji wa habari, wale ambao wanahama wenyewe wanaweza kujua ni nini wanatafuta, ni nini wanataka, ni wapi wanakwenda. Lakini mimi kama mimi nimeanza na chama cha AFDCA cha Mheshimiwa Profesa Bahati Lukwebo, president wa Senate, na mpaka la sasa ni chama hicho nimeendelea kukitumikia na kuambia watoto wa Fizi kwamba wapate kunisaidia katika chama hicho. Yale ambao wamesema wase wanaama ni sababu ya nini, wanatafuta, ni wenyewe wanaweza kujua kile ambacho wanakitafuta. Pengine wanatafutwa kama mimi, pengine wengi wamekuja wakaniona, nikawaambia hapana, mimi nabaki katika chama kile kile tu, sitakwenda na mama, nitakosa habari ya kuambia watoto wa Fizi nimehama sababu ya nini. Mimi nimebaki kitete katika chama changu.
Huyo ndugu mtazamaji wa MBS TV ni mheshimiwa mchaguliwa Maison Escale Abongolo Mateso ambaye bado anaendelea kusimamia jukumu lake la kutetelea tarafa la Fizi. Kwanza ni mmoja kati ya wachaguliwa ambao wanaendelea kuonekana ndani ya tarafa la Fizi kwa kuja kuona malalamiko na magumu ya watoto wa tarafa la Fizi. Ni jambo ambalo linafurahisha zaidi raia, na hivyo hivyo raia wanafurahia jambo hilo. Labda mheshimiwa, bila kukuchosha, neno la mwisho kwa raia wa tarafa la Fizi kupitia uchaguzi wa mwaka 2023 hapa Desemba.
Neno la mwisho ni kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi na tunajua kuna wabunge ambao wamekwisha kutumika kama vile mimi na wengine, na kuna wengine ambao wanakuja wako wapya. Ni lazima tu taifa la tarafa la Fizi lichunguze, liangalie ni wanani watakwenda nao, wakijua wanani wanaweza kuitikia na kukubali kutetelea maslahi ya kwao. Ni hilo tu ujumbe ambao nawaambia watoto wa tarafa ya Fizi.
Mheshimiwa mbunge Maison Escale, tunakushukuru.
Mimi